Wananchi wa kijiji cha Isenga na Bulamata ambao hawakufikiwa kabisa na mpango huu. Yaani kuna watu ambao wana sifa ya kuingia kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini, lakini hawajaingia kwenye mpango ule kwa sababu hawakufikiwa tu. Ni masikitiko makubwa, wanalalamika sana, wanalia kila siku. Naomba niende ukurasa wa 98. Hapa kwenye heading wamesema orodha ya kaya maskini zilizoimarika kiuchumi na kuondolewa kwenye mpango wa TASAF wa mwaka wa fedha huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo kweli yameandikwa hivyo, lakini imefikia wakati nimejiuliza sana kwamba kweli hawa watu wote walioondolewa wamekidhi vigezo. Na kwa nini nimesema hivyo? Nimejiridhisha kwenye kata yangu. Kwenye kata yangu ukurasa wa 111 hapa namba 272, unaona kuna mtu mmoja wa kijiji cha Isenga ambaye ni Nuru Rashidi Kakubwi. Mama yule ni mlemavu wa ukoma, hatembei kabisa. Yaani hata akitaka kuondoka aende uani, ana kidonda kikubwa sana mwenye nyayo, anapakia manguo ndio apate namna ya kunani ya kutoka pale. Hana chochote, anasaidiwa na jamii. Sasa kwenye hawa watu ambao wanaenda kuondolewa kwenye mpango ni pamoja na huyo mama. Hajatoka kwenye umaskini, hali yake ni ngumu mpaka hivi tunaongea, wanamtaa tumetoka kwenda kumjengea nyumba, nyumba ambamo anaishi inataka kumwangukia. Sasa wanaposema kwamba watu waliokidhi vigezo, yani ambao wametokana na umaskini, inanipa shida kidogo. Maana yake ni maandishi haya ambayo hayana uhalisia. Katika ukurasa huo huo ni pamoja na mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Kaboja Omari. Naye ameandikwa kwamba ni ametoka kwenye umaskini. Ni bubu, hata viungo vyake havina nguvu. Anatembea, anaenda, anapinda kama vile anaenda kuanguka. Hana chochote kile, lakini anaondolewa kwenye mpango huu kwamba ametokana na umaskini. Napata ujasiri kukiri kwamba maneno haya si kweli.
Kuna jina moja la Rashidi Mseo Mbilikila. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mtu alishafariki tena ni muda mrefu, lakini bado jina lake linasoma. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu nilikuwa na shauri kwamba hizi taarifa wao wanazipitia kwa uhakika ili walete taarifa ambazo zimeiva vizuri.
Kwenye hili jambo la TASAF la kusema orodha ya kaya maskini zilizoimarika kiuchumi na kuondolewa kwenye mpango, basi kwa kuwa TASAF wananufaika kwa kalenda, lingeandikwa tu vizuri kwamba ni orodha ya kaya zilizohitimu kwa sababu muda wa kunufaika wake umeisha, kuliko kutaja hilo kuimarika kiuchumi. Watu wa kwetu huko walio wengi wananufaika akiwa katika hali mbaya sana. Kwa kuimarika kiuchumi na kuwa kuondoka kwenye umaskini ni jambo gumu, na ukilieleza mtu akaenda kupima anakuta yule mtu bado ni maskini. Kwa tuwaite tu kwamba ni watu waliohitimu kwa sababu muda wao wa kunufaika umeisha, kuliko kuitwa kwamba wameimarika kiuchumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba hao waliotolewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wamenufaika, wale bado hawajanufaika, wana maisha magumu, warudishwe kwenye huo mpango.
Kwa mfano mlengwa anaweza akaulizwa kama una mifugo labda kuku, bata, mbuzi, anajibu ndio. Sasa ukishajibu ndio, kile kishikwambi kuna sehemu una click kwamba hiki kitu anacho. Je, una nyumba ya bati? Anajibu ndio au hapana. Maana yake kuna option mbili ya kukubali au kukataa. Sasa kwa zile taarifa zilivyo, baada ya zoezi ile kukamilika la tathmini, zile taarifa zilienda kuchakatwa na kuangaliwa sasa ni walengwa wapi ambao wanatakiwa sasa kuhitimu kutokana na zoezi lile la tathmini. Kwa hiyo hao walengwa ambao majina yao yalikuja dirisha lililopita la malipo ndio hao ambao ilionyesha kwamba hao wamehitimu. Isipokuwa sasa kwenye lile zoezi baada ya majina yale kubandikwa wale walengwa ambao wamehitimu, kuna zoezi sasa la kukata rufaa ambao sasa wale walengwa wanatakiwa waandike barua kupitia kwa watendaji wao wa kata au vijiji ya kukata rufaa. Sasa zile rufaa zitakuja ofisi ya mratibu wa TASAF na baadaye zitawasilishwa TASAF makao makuu sasa kwa ajili ya kuja kuangaliwa upya hilo zoezi. Kwa hiyo sasa hivi Zoezi linaendelea ni la kupokea sasa barua za rufaa kwa wale walengwa ambao wameonekana wamehitimu lakini hali yao ya kiuchumi bado iko chini. Kwa na sisi kwenye zoezi la malipo lililopita, wataalamu walioenda kuwezesha tuliwaambia hicho kitu kwamba waelewesheni walengwa kwamba majina yao ni haya waliohitimu, lakini kwa yule mlengwa ambaye atakuwa hajalizika ana wajibu wa kukata rufaa. Kwa zoezi linaloendelea sasa hivi la ukataji wa rufaa. Mlengwa anaweza kuwa amefariki, lakini kwenye kaya ameacha watoto au ameacha wategemezi waliokuwa wanamtegemea wakati kipindi kile kaya inaandikishwa. Sasa mlengwa akifariki haimaanishi kwamba ametoka kwenye mpango, isipokuwa ambacho huwa tunawaelimisha kama mlengwa amefariki ameacha watoto au wategemezi, tunawashauri waende kwenye serikali ya kijiji, serikali ya kijiji ikae ijadili na ilete muhtasari wa kuondoa jina la marehemu liingie, ateuliwe mtu mmoja ambaye ataingia kwa niaba sasa ya marehemu, ili ile kaya isipoteze fursa ya kuwa kwenye fursa hii ya kupata kuingia kwenye huu mpango. Kwa hiyo tunawashauri, na kama huyu aliacha wategemezi, manake wale wategemezi ateuliwe mtu mmoja ambaye ataingia kwa niaba ya marehemu, ila kama alikuwa mwenyewe, manake automatic hiyo kaya imekufa, kwa sababu sifa mojawapo ya kuondoka kwenye mpango ni mtu amehama kwenye kijiji au amefariki. Ila kama ameacha wategemezi, maana mtegemezi mmoja wapo atachaguliwa kuingia kwenye mpango, na huyo sasa fedha zitakuja kwa jina la huyo mlengwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.